And today I have a very short message
Na leo nina ujumbe mfupi sana
which will come from the book of Amos, chapter number 8.
utakaotoka kitabu cha Amosi 8.
It is the book of which whereby God had been speaking to my heart.
Ni kitabu ambacho Mungu amekuwa akizungumzia nafsi yangu.
So we are going to read, Lawrence will read, and then we pray and then continue.
Tutasoma kisha tutaendelea.
From 1 to 13. Yeah. So, soma kwa Kiswahili.
Sijapata samahani. Mchungaji Otipo, ukipata nisaidie tafadhali.
Amos 8. Now we are reading Amos chapter 8 from verse 1 to 13. This is what the Bible says. Inasema kwa Kiswahili, haya ndiyo aliyonionyesha Bwana Mungu. Tazama kikapu cha matunda ya wakati wa hari. Akaniambia, Amosi, unaona nini? Nikasema, naona kikapu cha matunda wakati wa hari. Ndipo Bwana akaniambia, mwisho wao wamewajilia watu wangu Israeli, sitawapita tena kamwe. Tena nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu. Mizoga itakuwa mingi kila mahali, wataitupa wakinyamaza kimya. Lisikieni hili ninyi mnaopenda kuwameza wahitaji na kuwakomesha maskini wa nchi, mkisema, mwezi mpya utaondoka lini tupate kuuza nafaka, na sabato nayo tupate kuandika ngano, mkipunguza efa na kuiongeza shekeli, mkidanganya watu kwa mizani ya udanganyifu. Mizani ya udanganyifu, tupate kuwanunua maskini kwa fedha na wahitaji kwa jozi za viatu, na kuziuza takataka za ngano. Bwana ameapa kwa fahari ya Yakobo, hakika sitazisahau kamwe kazi zao hata mojawapo. Kwa ajili ya hayo, je, haitatetemeka nchi na kuomboleza kila mtu akaaye ndani yake? Naam, itanuka yote pia kama huo mto, nayo itataabika na kupwa tena kama mto wa Misri. Tena itakuwa siku hiyo, asema Bwana Mungu, nitalifanya jua litue wakati wa adhuhuri, nami nitatia nchi giza wakati wa nuru ya mchana. Nami nitazigeuza sikukuu zenu kuwa maombolezo, na sio nyimbo zenu, na nyimbo zenu zote kuwa vilio. Nami nitatia nguo zao magunia katika viuno vyote, na upaa katika kila kichwa. Nami nitayafanya haya kuwa kama maombolezo kwa ajili ya mwana wa pekee, na mwisho wake kama siku ya uchungu. 11. Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazi hadi upande wa mashariki, wakipiga mbio, wakienda huku na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione. Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu.
Amen.
Amina.
Father, we are before you this hour.
Baba, tuko mbele zako wakati huu.
There is nothing of our own we can offer to your people today.
Hatuna chochote chetu ambacho tunaweza kupatia watu wako leo,
But you have everything we need this hour.
lakini una kila kitu tunachohitaji sasa.
And what we need is to hear a rhema word of this hour.
Na kile tunachohitaji ni kusikia neno la wakati huu,
The word specifically for each one and every soul.
neno la kila mmoja na kila nafsi.
In the name of Jesus we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amina.
What we have heard today is about the lack of the Word of God.
Kile tumesikia ni kukosa kusikia neno la Mungu.
And the other thing which was so bad to Israelites that time,
Na kitu kingine ambacho kilikuwa ni kibaya sana kwa Israeli wakati ule,
that God was speaking harshly to them
ya kwamba Mungu alinena kwa ukali kwao
and telling them that now the end has come upon these people.
na akawaambia kwamba mwisho umewadia kwa watu hawa,
I will not pass by them anymore.
sitapita kwao tena.
So the seriousness of the matter
Sasa kumaanisha kwa hali hiyo
is that the presence of God will no longer be there with them.
ni ya kuwa uwepo wa Mungu haungekuwa nao tena wakati huo.
It is like now God has decided to depart from them and leave them.
Ni kama Mungu amekusudia kuondoka na kuwaacha.
It was a very serious message to Israelites,
Ulikuwa ni ujumbe wa ndani sana kwa Israeli
which was brought by this man who was just a shepherd.
ambao uliletwa na mtu huyu ambaye alikuwa ni mchungaji tu.
He was not even educated at all.
Hakuwa amesoma hata kidogo.
He was not one of who lives in the town.
Hakuwa hata miongoni walioishi katika mji.
The background, if you read the book of Amos,
Hali yake ya maisha, ukisoma kitabu cha Amosi,
he was a simple shepherd
alikuwa mchungaji wa kawaida
who was used to collect sycamore trees fruits.
aliyetumika kuchukua mti wa mikuyu.
Bwana na asifiwe.
Praise the Lord.
But the voice of God came upon him.
Lakini sauti ya Mungu ikamjia
And he was told, I want to send you, Amos,
na akamwambia, nataka kutuma ewe Amosi
to my people Israelites.
kwa watu wangu Israeli,
For you are going to the north.
lakini unaenda kaskazini.
Amen.
Amina.
The northern people were very educated, very well up.
Watu wa kaskazini walikuwa wamesoma na walikuwa na watu ambao wana utajiri,
They were very rich.
walikuwa na utajiri.
And this man who is being sent to them is very poor.
Na huyo mtu ambaye anatumwa kwao ni maskini.
Because as I am telling you, he was just a shepherd, a very simple man.
Kama ninavyowaambia, alikuwa tu mchungaji, mtu wa kawaida.
Even when he was called, he was complaining to God, telling God, I am not the right person
Hata alipoitwa alikuwa akimtetesha Mungu, akimwambia Mungu, mimi siye anayefaa
for you to send there.
kwako wewe kunituma kule.
But God told him, it is you whom I have appointed, and you are the one to take this message to them,
Lakini Mungu akamwambia, ni wewe nimeteua, na ni wote wakawapelekea ujumbe huu,
because I am not happy with them.
kwa sababu sijafurahishwa nao,
They are my children.
ni watoto wangu,
Yes, but now I want you to take the message to them
lakini sasa nataka wapelekee ujumbe
so that they may know, possibly they might repent.
ili wajue labda watatubu.
And in this chapter, according to what we have read,
Na katika aya hii ambayo tumesoma,
we have started by hearing that it was time of harvest.
tumesikia kwamba ulikuwa ni wakati wa mavuno.
Because according to what we have heard about the basket of summer fruits.
Kama vile tumesikia kulikuwa na vikapu vya matunda,
It was the time of harvest.
ilikuwa ni majira ya kuvuna.
And now the message is coming to them.
Na sasa ujumbe unakuja kwao,
And God is telling them, now I will not pass by you anymore.
na Mungu anawaambia sasa sitawatembelea tena.
There are some things they have done.
Kuna mambo walikuwa wamefanya,
I have highlighted some few points
na nimeguzia guzia mambo kadha wa kadhaa
of the sins of what they have done to make God not be with them.
juu ya mambo ambayo walikuwa wamefanya kumfanya Mungu asiwe nao.
And what they have done, first, number one is they make poor of the land fail by falsifying the balances by deceit.
Na yale waliofanya, walikuwa wamefanya na jinsi ya kudanganya katika hali ambayo walikuwa wakifanya mambo.
So Taking them as the businessmen,
Tukiwachukua katika kama wafanyi biashara,
they were the one who could buy and sell.
wale wangeweza kununua na kuuza,
And because it is the time of harvest,
na kwa sababu wakati wa kuvuna
what it was, and according to God, what he was seeing them,
yale yalikuwa na kama vile Mungu alivyowaona,
they were not fair to the poor of the land.
hawakuwajali maskini wa nchi.
The poor continued to be very poor
Maskini wakaendelea kuwa maskini zaidi,
when they themselves continued to be very rich.
wakati wao waliendelea kuwa matajiri na kuwa tajiri.
That is all what they were doing.
Hivyo ndivyo walikuwa wakifanya.
And even if you read verse number 6,
Na ukisoma mstari wa 6,
they were buying the poor for a silver
walikuwa wakinunua kwa maskini kwa shekeli moja,
and the needy for a pair of shoes.
na kwa waliohitaji kwa viatu tu.
If they want a poor man, they could exchange a poor man with just one silver.
Kama wangetaka mtu maskini, wangebadilisha mtu maskini na shekeli moja tu,
And those who are in need or those who did not have anything, they could have give shoes for to have them.
na wale walikuwa hawana chochote wangebadilisha na viatu ili wakawapokee.
Another thing they did, it is the time of a harvest or a time of planting,
Jambo lingine walilolifanya ni wakati wa mavuno, wakati wa wingi,
but they did not give thanks to God.
lakini hawakutoa shukurani kwa Mungu.
It is good that today it is thanksgiving.
Ni vyema siku ni siku ya kushukuru.
These people at the time of Amos,
Watu wao wakati huo wa Amosi,
even when they get much from God,
hata walipopata vingi toka kwa Mungu,
they did not have time in their hearts to thank God for anything God has done in their life.
hawakuwa na nafasi ndani ya mioyo yao kutoa shukurani kwa yale Mungu amekuwa amewatendea.
That is sin number 3.
Hii ni dhambi ya tatu.
Therefore, as we continue, now God has to do something on them.
Tunapoendelea sasa, Mungu ilibidi afanye jambo kwa sababu ya mambo hayo kwao.
Remember, God is their father.
Kumbuka Mungu ndiye baba yao,
And as a father punishes the children when they sin or they do something wrong,
na kama baba mzazi anapomwadhibu mtoto anapokosea,
now God as their father is ready now to punish them.
sasa Mungu kama baba yao yuko tayari kuadhibu.
And what is he going to do?
Na atafanya nini?
Number 1, the end of God's visitation has come.
Jambo la kwanza,
I will not pass by them.
mwisho wa kutembelewa na Mungu umewadia, sitatembea katikati yenu,
Which is very serious for God not visiting them as usual.
ambayo ni hatari sana Mungu kukosa kuwatembelea kama kawaida.
They were used to feel the presence of God.
Walikuwa wamezoea kuhisi uwepo wa Mungu.
Because remember, God was God of Israelites.
Kumbuka Mungu alikuwa ni Mungu wa Israeli,
He was God, he was their God and their Father.
alikuwa ndiye Mungu wao na ndiye baba yao,
And they cannot succeed in anything. They were dependent on God.
na hawangefanikiwa na chochote, walitegemea Mungu.
Now, as the punishment starts,
Sasa ghadhabu inapoanza,
God is telling them, I will not pass by you.
Mungu anawaambia sitawatembelea,
I will not be with you anymore.
sitakuwa pamoja nanyi tena,
My presence will not walk with you.
uwepo wangu utatembea nanyi.
Therefore, you will do anything you want to do
Sasa mtafanya chochote mnachotaka,
because I am not there with you.
kwa sababu sipo tena pamoja nanyi.
That is number 1.
Hilo ni la kwanza.
Number 2, there shall be many dead bodies.
Jambo la pili, kutakuwa na miili mingi ya wafu.
That means when God's presence departs from them,
Hii ni kumaanisha wakati uwepo wa Mungu ulipoondoka kwao,
then even death is also assured.
kifo kilikuwa ni
So they will They will be dying like sheep or like goat or like anything which is not good.
halali. Walikuwa wakifa kama kondoo, kama mbuzi ambao haikuwa vizuri.
That means diseases will be released.
Hii ni kumaanisha hata magonjwa yaliachiliwa,
They will be dying just like that.
walikuwa wakufe hivyo tu.
Number three, God will send famine in the land.
Jambo la tatu, Mungu alituma njaa katika nchi,
Because God's presence is not with them,
kwa sababu uwepo wa Mungu upo nao,
they will not hear the word.
hawangesikia neno,
They will never hear the word of God speaking to them.
hawangesikia neno la Mungu likiwazungumzia.
Let me tell you, brothers and sisters, today,
Wacha niwaambie ndugu na dada, leo
it is very serious for people who are created by Him not hearing Him speaking to them.
ni uchungu sana kwa watu walioumbwa naye kutoweza kumsikia yeye.
If you evaluate yourself to those who are mature spiritually,
Mkiweza kujichunguza wale ambao wamekomaa kiroho,
you can understand what I'm talking about.
unaweza kufahamu unazungumzia nini.
If for a month or for a week you have not heard the voice of God speaking to you,
Kama kwa mwezi mmoja ama juma moja ukisikia sauti ya Mungu ikikuzungumzia,
even one day, it is a wrong time.
hata siku moja ni kipindi kirefu.
Pastor can attest to me that.
Mchungaji anaweza kuthibitisha hayo.
If you stay one day without hearing the voice of God,
Ukikuwa na siku moja pasipo kusikia sauti ya Mungu
it is a wrong time.
ni kipindi kirefu.
What about a week without hearing God speaking to you?
Na je, juma moja pasipo kusikia Mungu akikuzungumzia?
What about a year without hearing the voice of God?
Na je, mwaka je pasipo kusikia sauti ya Mungu?
Let us go deeper than there.
Wacha tuzame ndani kuliko hapo.
Do you know what it means?
Unajua inamaanisha nini?
It means that you are left like an orphan.
Inamaanisha kwamba umeachiliwa kama yatima.
Without the presence of God, men can do nothing.
Pasipo uwepo wa Mungu mwanadamu hawezi fanya chochote.
Let me say this again.
Wacha niseme haya tena.
Not only a church, even a nation, if God is not with that nation,
Si kanisa tu, hata taifa, kama Mungu hayupo na taifa hilo, hawezi fanya chochote.
they can do nothing. We can have a very good president today.
Tunaweza kuwa na rais mzuri sana leo,
We can have very good cabinet and all others.
tunaweza kuwa na bunge nzuri na wengine wote,
But it is our duty, responsibility as a church,
lakini jukumu letu kama kanisa
to pray for our leaders, that the presence of God may be with them.
kuwaombea viongozi wetu ya kwamba uwepo wa Mungu uwe nao.
We need God in the White House.
Tunahitaji Mungu katika nyumba nyeupe.
We need God in their meetings.
Tunahitaji Mungu katika mikutano yao.
We need God in whatever they decide.
Tunahitaji Mungu katika chochote wanachojadilia na kuamua.
And we as a church, we have God in our life.
Na sisi kama kanisa tuko na Mungu katika maisha yetu.
It is our duties or our responsibilities
Ni jukumu letu kama kanisa
to pray for our leadership.
kuwaombea viongozi wetu.
It is your responsibility as well
Ni jukumu lako ewe pia
to pray for the leaders of the church, as the pastors,
kuombea viongozi wa kanisa na wachungaji
and all those who are called to lead us in the spiritual arena.
na wale wote wameitwa kutuongoza katika dunia ya kiroho,
Because we can never go or prosper without the presence of God.
kwa sababu tuwezi kuenenda ama kuenea pasipo uwepo wa Mungu.
We need to hear the voice of God.
Tunahitaji kusikia sauti ya Mungu,
Because without hearing his voice,
kwa sababu pasipo kusikia sauti yake,
the devil, as we have heard earlier,
shetani kama vile tumesikia hapo awali,
is not there to spare anyone.
hayuko pale kumjali yeyote,
He is there and his mind is to destroy.
yuko pale na mawazo yake ni kuharibu.
We need God's guidance.
Tunahitaji mwongozo wa Mungu,
We need to be led by Him.
tunahitaji kuongozwa naye
So in the next year,
ili mwaka ujao
to come The Thanksgiving like today,
Ili tuweze kufika siku ya kutoa shukrani kama leo,
what we need most to pray for,
kila tunahitaji kuombea zaidi
it is the presence of God.
ni uwepo wa Mungu.
The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
The presence of God.
Uwepo wa Mungu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
It is the presence of God.
Ni uwepo wa Mungu.
That is all what we need.
Hicho ndicho tunachohitaji.
Yes, many may be looking for money,
Wengine wengi wanaweza kuwa wakitafuta fedha,
but money or wealth without God is nothing.
lakini pesa na utajiri pasipo Mungu ni bure.
Our chairman had been working too hard
Mwenyekiti wetu amefanya kazi kwa bidii sana
to tell us the importance of giving money so that we can buy a land and build a church.
kutuambia uzuri wa kutoa pesa ili tuweze kununua kanisa.
But I am speaking to us today.
Lakini nazungumza kwetu leo,
We might have a lot of money today.
tuweza kuwa na pesa nyingi leo,
We can even give a lot of money today.
tuweza toa hata pesa nyingi leo,
But I am appealing to each one of you.
lakini naomba kila mmoja wenu,
Seek the presence of God.
tafuteni uwepo wa Mungu.
Seek the presence of God.
Tafuteni uwepo wa Mungu.
Let God walk with us in the coming year.
Wacha Mungu atembee nasi mwaka ujao,
Because if God walks with us in the coming year,
kwa sababu Mungu atembea nasi mwaka ujao,
when we come to Thanksgiving like today,
tukifikia kushukuru kama leo,
we shall have much to thank God for.
tutakuwa na mengi ya kumshukuru Mungu,
Because we shall see by then what in reality what God has done in our life.
kwa sababu tutakuwa tumeona kwa hakika yale Mungu ametenda katika maisha yetu.
Today I am a witness.
Leo mimi ni shahidi.
If God was not with me when I was in Kenya, when I lost my daughter,
Kama Mungu angekuwa nami wakati nilikuwa nchini Kenya nilipopoteza binti yangu,
if God did not come for my life,
kama Mungu angekuja kwa maisha yangu,
I could not be standing before you today.
singekuwa nimesimama mbele yenu leo.
It could be history.
Ingekuwa ni hadithi tu.
People could be mentioning my name as somebody who was.
Watu wangetaja jina langu kama mtu aliyekuwa,
But I thank God of heaven.
lakini namshukuru Mungu wa mbingu,
I am not was, I am here.
mimi si yule aliyekuwa,
I am alive today because of God.
niko uhai leo sababu ya Mungu.
You are also alive today because of Him.
Hata na uko uhai kwa sababu ya yake Mungu, kwa sababu ya uwepo wake.
Because of His presence. Amen.
Amina.
I'm talking to somebody now who is in America today.
Nazungumzia mtu leo ambaye yuko Marekani leo.
God has given you much.
Mungu amekupatia zaidi,
And I am assuring you, God will continue giving you too much.
na nakuahidi Mungu atakuzidishia nyingi zaidi.
Let me tell you, Chairman, if these people continue giving the way they are giving, they will be very rich.
Wacha nikwambie mwenyekiti, watu wakiendelea kutoa vile wanavyotoa watakuwa matajiri sana.
Very rich. Amen.
Amina.
Because God loves those who give cheerfully.
Kwa sababu Mungu anapenda wanaotoa kwa furaha.
He is a rewarder to those who does like that.
Yeye anatoa thawabu kwa wanaofanya hivyo.
Amen.
Amina.
Continue giving, and I'm telling you, God will continue giving you much.
Endeleeni kupeana, Mungu atawapatia zaidi.
I am a witness to what God can give to those who give to the work of God.
Mimi ni shahidi kwa yale Mungu anaweza toa, anaweza peana kwa wale wanaopeana kwa kazi ya Mungu.
I remember one time I was in my matatu, Kenya,
Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa katika gari za abiria nchini Kenya,
and I had nothing except one chicken.
na sikuwa na chochote ila tu kuku moja,
Inaitwa ni jogoo, inaitwa rooster.
Rosa.
We had only that one.
Nilikuwa na jogoo moja tu,
And when it was time of giving,
na wakati wa kutoa ulipofika,
I told my wife, because I was the chairman.
nikamwambia mke wangu, sababu nilikuwa mwenyekiti,
I was the chairman of the church that time.
nilikuwa mwenyekiti wa kanisa wakati huo, lakini sikuwa na pesa.
But I had no money. We took our rooster and took it to church.
Tukachukua jogoo wetu na tukapeleka kanisani.
It was bought 10 shilling, 10 shilling, 10 shilling. It gave 690 shillings.
Ilinunuliwa shilingi 10 pale, shilingi 10 hapa, ilileta 690.
Amen.
Amina.
That was much money that time.
Hizi zilikuwa pesa nyingi sana wakati ule.
And from that time, my life and the life of my family was not the same anymore.
Na tangia wakati huo maisha yangu, maisha ya familia yangu haikubaki vile tena.
Hey,
Amina.
That time when I was giving, I could not even afford a suit.
Wakati walikuwa nikitoa, singeweza kununua suti.
The only suit I could be able to buy is to go to Tarakea.
Suti ambayo ningenunua tulikwenda huko Tarakea.
And I said another time, when you iron it, you iron the whole day because you use the water and it is wool.
Na nilisema wakati mwingine ukipiga pasi sababu ni material ya wool, watumia maji mengi.
That was a disaster.
Ilikuwa ni hatari.
And na makaa yenyewe ni ya kuokota barabara.
You don't have enough charcoal.
Amen.
Amen.
But today, I am in America with $1,000 suit.
Lakini leo niko Marekani na suti ya 1,000.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hiyo ni 100,000 ya 100,000 ya Kenya.
That's 100,000 Kenya shillings.
100.
Come on.
Hallelujah.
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 This is what God can do.
Hivi ndivyo Mungu anavyofanya, anaweza fanya.
I am the only one in that village who rose from poverty to a rich guy.
Ni mimi pekee katika kijiji hicho aliyeinuka toka ufukara kuwa tajiri.
Amen.
Amina.
I started from there and continued giving.
Nilianzia pale na nikaendelea kutoa,
And God has never forsaken me.
na Mungu hajainiacha.
God has never forsaken me even one day.
Mungu hajainiacha hata siku moja.
Amen.
Amina.
So what I am talking about is this.
Kile ninachozungumzia ni hiki:
Even though we shall be giving and become very rich,
hata kama tutatoana kuwa matajiri,
let us seek the presence of God in our life.
wacheni tutafute uwepo wa Mungu katika maisha yetu.
It is very much important.
Ni ya muhimu sana.
And that is what these people were facing that time.
Na hiki ndicho hawa watu walichokumbana nacho wakati huo,
Because God told them there will be no visitation.
kwa sababu Mungu aliwaambia sasa hakuna kutembelewa tena
And there is no word, the word of God.
na hakuna hata neno la Mungu.
And they were told the famine in the land is not for bread or water, but of the word of God.
Waliambiwa njaa katika nchi si ya mkate na maji, lakini ni ya neno la Mungu.
So as we continue to the next Thanksgiving,
Kwa hivyo tunapoendelea katika kushukuru,
let's join hands together
washikane kwa pamoja
and ask God to be giving us a word of God every Sunday when we meet here.
na tumuulize Mungu awe akitupatia neno kila Jumapili tunapokutana.
I'm saying the word of God all the time when we gather here.
Nasema neno la Mungu kila wakati tunapokusanyika hapa.
The reason why many churches now have wamekosa mwelekeo, they don't know where they are going.
Sababu kubwa makanisa mengi hawajui wanakoelekea, wamepotea kule jangwani,
They are lost in the wilderness. It is because of lack of the word of God.
ni kwa sababu ya kukosa neno la Mungu.
If a family does not have the word of God, that family will get lost.
Kama familia haina neno la Mungu, hiyo familia itapotea.
If a gathering like this, a church like this, does not hear from God, we get lost.
Kama kusanyiko kama hili, kanisa kama hili, hatusikii neno la Mungu, tumepotea.
So our prayer today, as we move on to 2021,
Kwa hivyo ombi letu leo, tunapoingia mwaka 2021,
we shall be asking God every day,
tunapokimuuliza Mungu kila siku,
speak to us, speak to us.
zungumza nasi,
We are waiting to hear from you.
tunangoja kusikia toka kwako.
We are so much eager to hear from you.
Tunangoja, tunasubiri sana kusikia kutoka kwako.
When we come to our choir,
Tunapokuja katika kwaya yetu,
it is good to hear from God.
ni vizuri kusikia toka kwa Mungu.
When you meet together, don't just sing because you want to sing a good song.
Mnapokutana kwa pamoja, msiimbe tu kwa sababu mnataka kuimba wimbo mzuri.
It is not about a good song.
Si kuhusu wimbo mzuri,
It is about hearing from Him.
ni kuhusu kusikia toka kwake.
If you hear from Him and you sing what you hear, those songs will be very effective.
Ukisikia toka kwake na uimbe yale umesikia, nyimbo hizo zitakuwa na nguvu sana.
People will get saved because they will hear definitely With God.
Watu wataokolewa Kwa sababu watasikia kwa hakika walikuwa na Mungu.
Amen.
Amina.
When you preach like I am preaching, everybody will hear.
Ukihubiri kama ninavyohubiri, kila mmoja atasikia.
That person who is preaching was with God.
Huyo mtu aliyekuwa anahubiri alikuwa na Mungu.
Amen. He did not just come from the house and speak.
Amina. Hatukuja kutoka nyumbani na kuzungumza, alikuwa uweponi mwa Mungu.
He was in the presence of God. We need our speakers to hear from God.
Tunahitaji wanenaji wetu kusikia toka kwa Mungu.
When they come to the pulpit like this, they speak a rhema word from God.
Wakija hapa jukwani kama hivi, wanaongea neno la wakati huo toka kwa Mungu, neno la majira.
The word of the season. We are in need of that.
Tunahitaji hilo neno
So as we continue to 2021,
tunapoendelea mwaka 2021.
bali na pesa tunayeomba tuwe na nyingi,
Despite the money that we are praying that we have plenty,
tunataka kuomba neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yetu.
we want to pray that the word of God may be plenty in us.
Bwana na asifiwe.
Praise the Lord.
Maana tukisikia neno la Mungu, neno la Mungu litatuweka huru.
Because when we hear the word of God, the word of God will set us free.
Amen.
Amina.
Let me speak to us today.
Wacha nizungumze nasi leo.
There are sometimes even myself, I feel that I am lost.
Kuna wakati mwingine hata mimi mwenyewe najisikia kwamba nimepotea.
I feel that there is something make me not feel good. It is like I am mad of something.
Nasikia kuna jambo lanifanya nisikie vizuri, ni kama nina hasira kwa jambo fulani.
But all in a sudden,
Lakini kwa punde tu
I hear the voice of God.
nasikia sauti ya Mungu.
Why are you forgetting that I am in control?
Kwa nini unasahau ya kwamba niko usukani?
When I hear the voice of God, He brings joy to my heart.
Ninaposikia sauti ya Mungu, analeta furaha ndani ya moyo wangu.
And where I could see like I am defeated,
Na mahali niliposikia kama kwamba nimeshindwa,
I become a strong person again.
na kuwa mtu mwenye nguvu tena.
Amen.
Amina.
That is what I'm talking about.
Hicho ndicho ninachozungumzia.
Bwana na asifiwe.
Praise the Lord.
So we are not going to be hungry of bread
Kwa hivyo hatutakuwa na njaa ya mkate
or of thirst of only water,
ama kiu cha maji tu,
but let us be hungry, hungry or of thirst of the word of God.
lakini wacha tuwe na njaa na kiu ya neno la Mungu.
Amen.
Amina.
I want to stop there.
Nataka kukoma hapo.
I don't want to add anything because we have some other things to do.
Sitaki kuongeza chochote kwa sababu tuna mambo mengine ya kufanya.
But as I finalize, our message today is that Israelites, God departed from them
Na ninapotamatisha, ujumbe wetu wa leo ni ya kwamba Waisraeli Mungu akawaondokea
because of the sins I have mentioned there.
kwa sababu ya dhambi ambazo nimezitaja.
But we ourselves, we don't want God to go away from us.
Lakini sisi wenyewe hatutaki Mungu aende mbali nasi.
We want to walk with Him.
Tunataka kutembea naye.
One day Moses told God, "Don't send me if you are not going to be with us.
Siku moja Musa akamwambia Mungu, usinitume kama utakuwa utaenda pamoja nasi.
If you are not going to be with us, we are not going to face this wilderness by ourselves.
Kama huenendi nasi, hatutakumbana na hii jangwa peke yetu.
Let us be here. We are going to be here until you come."
Tutakuwa hapa mpaka utakapokuja.
What we need is to go and walk with Him.
Kile tunachohitaji ni kutembea naye.
As a family, walk with God.
Kama familia, tembea na Mungu.
As an individual, walk with God.
Kama mtu binafsi, tembea na Mungu.
Amen.
Amina.
And if you walk with God, you will never be defeated.
Na ukitembea na Mungu hautashindwa kamwe.
You will win battles after battle.
Utashinda vita baada ya vita.
You become a victor, not a victim.
Utakuwa mshindi mbali si mtu wa kushindwa.
Let us all arise.
Wacha tuinukeni wote tafadhali.
And I'm asking all of us, don't pray about money today.
Na nauliza kila mmoja wetu, usiombe pesa leo,
Don't pray about your job if you don't have a job.
usiombe kazi hata kama una kazi.
Just pray only one prayer.
Omba ombi hili moja tu:
God, please walk with me.
Mungu tafadhali tembea nami,
Please walk with me.
tafadhali tembea nami.
And if I have sinned against you, God, I'm asking you kindly to forgive me.
Na kama nimekosea Mungu, nakuomba kwa unyenyekevu unisamehe.
The blood of Jesus is still strong.
Damu ya Yesu ingali na nguvu,
It will wash away all our sins.
itaosha dhambi zetu zote.
Don't think that you are so righteous
Usijione kwamba wewe ni mwenye haki sana mbele za huyu Mungu.
before this God. Just count yourself a sinner
Jihesabu kama mwenye dhambi
and ask God to forgive you so that he may come and walk with you.
na muulize Mungu akusamehe ili aje na atembee nawe.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Oh, ripakarande rebo saraparande rikandorobo sere taramarande baba. Oripa sekere borira taramo kori baba. Apere sere tere makuri baranda baba. Ripa se biara manta rebo kotere babara. Ripa se tere boborira babara surebeberia. Aware sekere babara tandala babara. Ripa soko kore bakandere beberia. Ripa peke sekera bokotere babaranta. Repo sere tarabarako sere babaranta. Esa paramando ribiranda baranto. Bikandala babara ribiranda sela. Rikoroboro sendere barabasenta. Oh, thank you, Jehovah God. Oh, Rabba Sekarabando. Oh, thank you, God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for being with us, Lord, in this sanctuary. Thank you for coming. Thank you for speaking to us. Thank you for your presence. Thank you, God. You have seen us through. 2020 was a hard year for us, but the Lord, you helped us, Lord. You walked with us, oh Lord. We magnify your name. We exalt your name. You are a good God, Father. Thank you, Jesus. I magnify your name. I exalt your name, Jehovah, for your goodness and mercy upon our life. There is no any other God like you. Oh, Rabashika Rababanda. Rebo Sekere Bakanda Rabaranta. Rebo Sentere Baranda Baranta. Rebo Sere Kanda Rabasekaya. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Rabba Rebo Rebo Sendere Kanda Rabaranta. Rebo Sendere Baranta. Rebo Sendere Rebo Sendere Kanda Rabaranta. Rebo Sendere Kanda Rabaranta. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We thank you, Jesus,
Tunakushukuru Yesu
for the way you had been with us.
kwa vile umekuwa pamoja nasi.
For 2020, you were with us, O Lord.
Mwaka huu wa 2020 umekuwa nasi Bwana.
Because if you were not with us, if it were not you, God, something bad could have happened to our life.
Kwa sababu kama sio wewe Mungu, mambo mabaya yangetendeka katika maisha yetu.
But because you are with us,
Lakini kwa sababu umekuwa nasi,
we are still standing.
bado tumesimama.
The church is still standing.
Kanisa ingali limesimama.
Battles from the devil had been there throughout the year.
Vita kutoka kwa shetani vimekuwa mwaka wote.
Individually, as a church, my Father, God, the battles were too many.
Binafsi, watu binafsi kanisani, vita Mungu vimekuwa mingi.
But our Lord, you fought for each one of us.
Lakini Bwana wetu umepigania kila moja.
We therefore thank you for many things and many blessings, my Father, you have done through to us and through us.
Ni asante kwa baraka nyingi, mambo mengi umetenda kupitia sisi na kwetu sisi.
Receive all the honor, receive all the glory, for they belong to you, God.
Pokea heshima zote, pokea utukufu wote, kwa sababu ni zako ewe Mungu.
And you now we humbly ask you, Father,
Na sasa kwa unyenyekevu tunakuomba Baba,
my Lord and our God, I stand before this congregation today,
Bwana wangu na Mungu wangu, nasimama mbele ya kusanyiko hili leo
asking you kindly, Lord,
nikikuomba kwa unyenyekevu Bwana,
to be with us 2021,
uwe nasi mwaka 2021,
because we cannot make it without you.
kwa sababu hatuwezi pasipo wewe.
We surrender to your will, and we yield to your will today.
Twajiachilia kwa mapenzi yako na twajiachilia mapenzi yako leo.
Do what you want to do with us, God.
Fanya yale umekusudia nasi Mungu.
We belong to you,
Sisi ni wako Mungu.
We are here, my Father, for you.
Tuko hapa Baba kwa ajili yako.
2021 is another year
Mwaka 2021 ni mwaka mwingine
which is approaching, my Father.
ambao unakaribia Baba.
We ask you kindly to be with us.
Tunakuomba kwa unyenyekevu uwe nasi.
Help this church, Lord.
Saidia kanisa hili Mungu.
Help the women of this church.
Saidia kina dada wa kanisa hili.
Help the fathers of this church.
Saidia wazee wa kanisa hili.
Help young men and young girls of this church.
Saidia vijana wa kanisa hili.
Help our Sunday school, Lord.
Saidia watoto wadogo Mungu.
That each one of us, my Father, we shall see a thanksgiving of 2021.
Ya kwamba kila mmoja wetu Baba yangu tutaona siku ya kushukuru mwaka 2021.
We ask you believing in Jesus' mighty name.
Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen.
Thank you, our
Amina.
Amen.
Amen. Thank you. Chairman, you can take over.
Asante.
Amen. Oh, hallelujah. Have you felt something?
Je,
Can we appreciate God because of the powerful, powerful